Bahati yenu hamna mtu. Laiti kama ningekuta mtu mundani ndo tungeonyeshana ukenge. Yaani mngenielewa. Nyie mna kazi ya kushawishi shawishi tu wake za watu. Pumbavu kabisa, na mjifiche hivyo hivyo. Ole wenu, yani kama mko ndani bora mjitokeze, naweza nikaitia moto hii nyumba hii. Wajinga nyie. Wako nje. Nyie mashangingi.
We blazameni.
Hivyo nyinyi mnachukuliaje ndoa za watu? Watu wanagombana na waume zao hapa mtaani kwa sababu yenu. Nyie mmeamua kuwa mashangingi, fanyeni ushangingi yenu wenyewe. Mmedangisha dangisha watu, mnaona haitoshi, mmejifanya mmeanzisha chama cha kukopesha wanawake. Sasa basi, mumkome mke wangu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia mnamshawishi mke wangu ndo mtanielewa. Mmenielewa vizuri nyie?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikutaarifu.
Na ndio maana nikakuuliza umemaliza.
Umemaliza.
Hivi mwanamke mzima unatoka huko unakuja kumsuta mtu bila hata tarumbeta, inahusu?
Yaani hata sare ya viola hana, watu hana.
Hatuna hata msisimko.
Yeah. Hivi unajielewa wewe?
Wewe ndo niwaulize, mnajielewa nyie?
Yeah.
Yaani nyie mnaitamia mwanamke mzima?
Hivi wewe unajionaje?
Wewe unajionaje?
Yaani na hilo shati ulivyolivaa. Yaani mimi kwa hiyo unajionaje yani?
Kama dela.
Kwa hiyo unajiona umekamilika sana eh? Nakwambia hivi, sisi tunampenda mwanamke mwenzetu. Na ndio maana tumekuja pale kwa ajili ya kumshawishi ili aingie katika kikundi chetu. Sasa baya letu lipi? Tuna baya.
Hatuna hata baya. Kwa sababu tunamuonyesha njia ya kwenda.
Sasa
Mtoto wa watu mzuri, mwanamke wa maana, bila maendeleo unafikiri atakuwaje? Utampenda eh?
Ndio maana anafujika.
Nini? Ndio maana yake.
Aha. Kumbe mnataka tuchambane.
Unaweza.
He he, halo, halo ya msasani kuoshea samaki ndani kasio uchafu kitu gani?
Halo ya feli kuvuka kila wakati upo.
He he, halo ya jeneza juu kuna mapambo ndani kuna mzoga. Wana aruta waparamia ukuta, ahera hampo duniani mnauza ufuta.
Kuna shughuli gani ambayo ukapanga bila kufunga jola? Upo babu?
Nipo nyonyo, upo unautaka nkupe?
Autake nani?
Unautaka?
Anautaka wewe mkeo unayemfuja mwenye nywele kama kichaka, upo shati kama gazeti. Ha! Lilo lilo.
Hiyo kofia yake, FFU.
Kama ganda la chungwa.
Sasa mimi naona kama huyu anatuchelewesha sana.
Aha. Na
Kwa nini tusimfanyie kazi wenyewe?
Unasema ndio maana yake. Si wenyewe mabause.
mfanye kazi gani? Nyie mnanichukuliaje?
Eti eh?
Nyinyi
Wewe hata si wenyewe tunaweza kumaliza.
Unajua unajua hapo katika imaya yetu.
Upo?
Kudadeki 1 2 3.
vipi vipi?
Wewe twende tukalipe ndani.
Jamani,
Twende kalipe marejesho sasa, unajifanya mjanja sana wewe.
Malizana, hebu achia twende.
Twende.
majirani
Majirani wenyewe wanaogopa.
Twende.
kwa huko.
Twende ukalipe marejesho ndani
Jamani, au wewe bwana.
Wewe nini? Toka hapa. Naleta leta kelele kwenye nyumba za watu. Kyoko. Sasa rudi tena uone nikumalize wewe. Shaba.
Yaani ukenge maji huyu ana bahati.
Achana naye. Tumenyosha.
Arudi tena. Salama. Lazia kama lazia katika ubora wake. Mwanamke anayejiamini. Umenoga.
Umedamshi.
Ah, tushakaribia.
Asante.
Shoga yangu.
Kwema.
Kudamshi ndo kawaida yangu.
Na mimi naona. Sasa shoga yangu ile simu sisi tumeuza. Katika kuuza unajua sisi pia nao wastaarabu afu tuna wema. Unajua tukasema kilichobakia tukuletee shoga yetu.
Umeona?
Kwa hiyo leo simu yangu umeuza shilingi ngapi?
50,000.
50,000.
Kauza 50.
Mnasemaje?
Kauza 50.
iPhone ya 700,000.
Wewe unataka uze shilingi ngapi?
Ha, acheni ubabaifu.
Kivipi?
Yaani simu yangu ya 700,000 munauza 50,000.
Hivi unamwelewa?
Mimi hata simuelewi, bora nikuachie kazi hiyo wewe.
Hivi unajua ile simu ile scraper, mimi nimeenda kuuza scraper. Hivi kuiuza na kubakia nayo ndani ikanifia bora nini?
Na marejesho mlinilipia shilingi ngapi?
40,000.
40,000.
Kwa hiyo simu ya 700,000 munauza 50,000.
Afu wewe kumbe wema unatuponza sana sisi eh?
Lazia nikwambie kitu. Huyo kafanya utu. 50,000 sisi wenyewe hatujapata shilingi 10 kusema labda hii ya soda ya usumbufu. Si umenielewa? Kakustiri wewe, afu leo unakuja kumpanda kichwani.
Sema wewe.
Sikilizeni, na hii simu mnanijua. Mnanijua.
Ai tunajuana.
Kwa sababu tusingekujua tusingekuja hapa.
Sawa Tunajuana vizuri sana. Ehe.
Sikilizeni. Shika hela.
Ya nini?
Ya nini?
Shika.
Ah! Sitaki madeni.
Ukishika hela nikupeni 40,000 mlionirejeshea. Afu naombeni simu yangu.
Kwa wewe kuweza.
Mambo yasiwe mengi.
Lazia. Kama ulikuwa nayo siku ile, ungeingia ndani ungeitoa shilingi 40,000 ungetugia hela yetu marejesho. Haukuwa nayo na ndio maana ukatupa simu. Sasa mimi naona tumeshamalizana. Sijui unaelewa shoga yangu?
Yaani ndio maana nataka nimwambie, Lazia sikiza nikwambie, wema wetu umetuponza, tunashukuru Mungu. Ila unaambiwaje ujinga saa kwenda. Umeelewa? Mimi kukupeleka kule ndo mjinga na huyu kuuza simu kukustiri wewe ni mjinga. Sikiza nikwambie leo.
Kabisa.
Hapa kuna cha kuongea. Mwache na 10,000 yake sisi tuondoke.
Ndio maana yake na Alhamisi utokee kwenye marejesho.
Mapema.
Sikiliza, sikilizeni. Na hisi mnanijua. Mnanijua.
Sasa tungekuwa tukujua tungekuja hapa.
Mnanijua, nisikilizeni, naombeni simu yangu nikupeni 40,000.
Wewe usitutishe.
Wewe sikiliza.
Usitutishe.
Tutakutana na wewe kwenye marejesho. Na huyo meneja tunamleta hapa katika kibanda umiza.
Rehema, Rehema na Tuti. Mnanijua.
Tunajuana.
Tunakujua sana.
Nitawafurahisha.
Nani?
Umfurahishe nani?
Sisi ndo tunakufurahisha wewe.
Nitawafurahisha. Nitawafurahisha.
Kikundi kizima tunakileta hapa uje kuzalilika umependeza angalia huu.
Wewe, huyu unaona tujui
Wewe
Shida zako.
vizuri.
shida zako, shida zako.
Shida zako. Mimi sivagi madoa.
Wewe ungekuwa una shida usingeenda kukopa. Kama ulienda kukopa ukatugia kopo lako lile.
Na yaani bado hilo, yaani
Na sisi ndio maana tumeuza used.
mtu mbovu, simu mbovu wewe uchezea sisi wewe. Tumeuza. Pe.
Hapo siku nyingine wewe wako wa kujifanya wewe kuwa mdhamini uishi.
Nisikie, nimekoma. Mimi tena nimekoma. Yaani siku nyingine nikirudia ili jicho nitie mchanga.
Ai, mimi nikajua una.
Nirudie udugu.
Ah, mimi situkutane.
Nirudie. Mapema tu, kuna deki mapema tu.
Nakusikiliza.
Samahani kwa usumbufu. Jina langu mimi naitwa Mariam.
Mariam, wewe ndo jana ulikuja pale maskani?
Ya, ndo mimi.
Ah, okay. Niambie.
Safi, naona upo karibu sana na Toshi.
Toshi rafiki yangu ule Rasta.
Ya.
Ah, okay.
Unajua Toshi imetokea nimempenda sana. Yaani siwezi kufanya chochote pasipo yeye. Yaani imefikia hatua ina maana hata nikikaa darasani sielewi, yaani sielewi masomo hayapandi kabisa. Kule yenyewe sili vizuri. Yaani vitu vyangu sifanyi kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye. Maana mimi niliongea naye anaogopa kwa sababu nasoma anakuwa na hofu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye. Mwambie asijali.
Maneno yako mazito. Sasa hapo umempenda kivipi yani? Naona kama kuna session hapo, umempenda kivipi yani? Mara wewe ni mwanafunzi na yeye ni mtu ambaye yupo uraiani, sasa unampenda kivipi yani hapo?
Mimi kumpenda kwangu natamani au mpenzi wangu, yaani natamani niwe naye muda wote. Yeah.
Yaani wewe na ndugu yangu Toshi nataka muwe wapenzi. Yaani mtu na mtu wake.
Ndio.
Lakini wewe si unasoma?
Ndio, lakini unajua yani jinsi nilivyompenda kiasi kwamba yani siwezi kufanya chochote bila yeye. Muda wote nakaa nafikiria, namwaza yeye tu muda wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye, mtoe wasiwasi, mwambie asijali, asiogope.
Hiyo haina shida. Sasa issue inakuwa vipi? Unajua wewe unasoma. Hivi upo kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Sasa kidato cha tatu. Si bora ungevumilia tu hata ukimaliza form 4 zenu utamfuata. Sababu yeye ni yupo tu kila siku maskani, yupo tunashinda naye mtaani nini. Si bora ungesubiria tu hivyo umalize kuliko hivyo unasoma. Ndio maana hata yeye anakuwa na hofu. Umeona kama hivyo kidogo ungemfuata hata umevaa nguo za nyumbani kidogo ungekuwa una uwezo wa kumshawishi. Sasa ukivaa nguo za shule vile mtu lazima anakuwa na hofu. Kama juzi maskani hivi umekuja da, imekuwa ni kidogo sio picha nzuri yani.
Yaani shida sio kusubiri labda nimalize. Naweza, lakini sasa vile ambavyo nampenda nini kuvumilia tena siwezi kwa sababu nimejaribu sana. Nimeshindwa, ndio maana nimeamua bora niseme. Mimi naamini akinikubalia, naamini kila kitu kitakaa sawa. Kwanza nitakuwa na furaha. Hata naweza nikakaa na marafiki zangu, naweza hata kama hivi sasa hivi sina amani hata na marafiki zangu. Masomo yangu yataenda vizuri. Vitu vyangu vingi nitavifanya kwa usahihi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kuongea naye.
Sawa, kwa unaniahidi nini yani nikimfuata labda nikiongea naye nikimshawishi, maana hapo mwenyewe anajiingiza kwenye tumbi la maji matope.
Ah, wewe usijali. Akishakubali na kuahidi nitakununulia zawadi.
Zawadi.
Yeah.
Ah, mimi hapo kwenye swala la zawadi ndio umenipata. Hamna kitu ninachokipenda kama zawadi.
Basi nisaidie kufanya hivyo.
Hilo limeisha.
Haya basi sawa.
Kwa maana unaweza ukawa shemeji yangu yani.
Ndio, ukinisaidia kufanya hivyo
Shemeji mwanafunzi au?
mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ah, fresh.
Haya basi sawa.
Ah, poa bwana.
Haya, asante.
Haya.
Sasa shemeji, siku nyingine wewe unakuja kama hivyo kijiweni pale, eh? Mara jana nguo zako za shule zile watu viroko vinadunda pale. Haya bwana. Rasta sijui anaferi wapi jamani? Mtoto mweupe kabisa ule. Na rasta mweupe. Wakitoa mtoto mzungu. Bahati ningeipata mimi. Kumba beki yani mpaka nafika form 4.
Bwana shoga yangu nilipokukuta maana nilipo nakuja huko kwenu. Ehe, kuuza simu yangu iPhone ya 700,000 kwa 50,000 afu mimi kwangu mmeniletea 10,000 kama 10,000 tu.
Simu?
Unajifanya ujui au?
Mbona mapya haya? Rahma! Njoo.
Maana nyinyi mnajifanya wababaifu. Mwite wewe mwenzio.
Kuna nini tena?
Shoga yangu kuna mapya hapa.
Yapi?
Masuala ya simu.
Simu yetu ndio kuchukua kwa Darazia?
Hiyo hiyo.
Mnajifanya mjui au? Mmechukua simu yangu. Alafu mmeuza 50,000, iPhone ya 700,000 mkauza 50,000. Kwenye 50,000 hiyo nimeletewa 10,000 kama 10,000 tu. Kweli?
10,000?
Unajifanya ujui? Unashangaa nini usichokijua?
Ningekuwa najua ningeshangaa.
Si mkombo mmoja, si mko wote. Mliko kaja kunidai, si mlikuwa na nyinyi? Ndio maana nimewafuata huko kwenu.
Sisi hatujui chochote kuhusu hiyo simu.
Sasa sikilizeni, nyinyi si mmelianzisha, mimi nitakuja kulimaliza na hisi mnanijua vizuri. Si mnanijua eh? Mtaambizana huko.
Makubwa. Kwa maana dada Tuti na dada wameuza simu afu wameamua kuzima. Wamekula hela peke yao.
Yaani wameamua kutuletea ugaigai, si ndio? Yaani wametuletea umbambamba.
Tutawakomesha. Usipanic, tutawaonyesha. Tutawaonyesha. Twende ndani.
Sasa acha na
Unanipanga vipi?
Kuna mambo mengine ni wewe unajifikirisha mwenyewe. Aya. Hebu nisubiri dakika moja, kuna issue nataka kufanya.
Nini sasa?
Nakuja chapo, nisubiri hapa bwana.
Babu mimi sio nakaa hapa afu nakabia macho.
Babu sio nakabia macho, muda mwingine ukipewa assist unashinda. Nisubiri hapo dakika 0.
Usiniweke sasa.
Changamka mwanangu. Nakuja hapo sasa hivi.
Shamba kweli. Unaponipeleka sijui. Kama mwanangu sasa. Sio.
Mama.
Poa. Fresh.
Vipi mbona hivi?
Yaani sielewi, hapa namsubiri Bigi sana, shangaa unatokea wewe.
Yeah. Ni mimi.
Sijaelewa. Kwa hiyo Bigi ni sehemu ya mpango wako?
Achana nayo. Hivi Toshi, unajua maana ya upendo? Au unajua thamani ya upendo? Nishakwambia mara kadhaa kuwa mimi nakupenda. Bado hauelewi. Nimejitahidi sana kupaza sauti yangu, japo inakuwa ni ngumu kwa mwanamke kumwambia mwanaume. Lakini mimi nimekuambia wewe, kwa nini unashindwa kuelewa?
Mariam.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi lakini.
Nalijua.
Unanipenda?
Sana.
Una uhakika unanipenda?
Yeah.
Nakupenda pia.
Shoga yangu, una nywele ndefu afu laini. Yaani zimejifunga hatari. Yaani mpaka zinanichosha mimi kwenye kuchana.
Tena taratibu na zinauma.
Pole.
Unaona unavyozivuta sasa.
Pole pole shoga yangu.
Iko kichwa.
Watoto wa kijiwe nongwa. Wazima. Naona mmetulia wenyewe mna. Wewe Vipi mbona kunifyonya? Kulikoni?
Nyinyi ni wababaifu.
Wababaifu
Tena wababaifu kabisa. Usichokielewa kitu gani hapo?
Ndio niambie, ningeelewa ningekuuliza.
Yaani kwenye marejesho tumeenda wote. Kwenda kudai madeni tumeenda wote. Leo hii nyinyi kuuza simu bila kutuambia na hela juu mkagawana, hamjatupa hata shilingi 10. Hatujapenda.
Hatari yake ya Mungu. Kwa hiyo
Na hiyo tabia yenu ya Zuma muache. Mlipotufuata mkatufuata ngije, twende tukadai, twende tukadai. Tumetoka hapa tumeacha kazi zetu majumbani, tunakuja kuwafuata nyie kwenda kufuata madeni. Aya, kichofanya muuze hiyo simu na msitupe hela zetu kitu gani?
Sasa nikwambieni kitu. Tulipokuwa tunadai nadhani mlikuwepo. Mliinama hivi uso chini. Sisi ndo tunapayuka mimi na Rei. Tunalipwa, mnatulipa. Tumekula, mnasemaje? Kuna lingine? Sasa kwa taarifa yenu, na ndo nakwambieni hela tumekula na kwenye marejesho tunakutana Alhamisi kama kawaida na hakuna mtu anayekuja na hela yake pungufu. Si umenielewa? Mkitaka mnanisalimia, msipotaka basi. Kayembe September nimemaliza. Mnalo lingine?
Mnazingua bwana.
Sio kuzingua, mmezidi upole, mmezidi upole.
Kutufanyia hivyo.
Sasa na sisi ndo tumekuchangamsheni. Mngeongea saa ngapi?
Bwana.
Dada hajiamini huyu. So bure.
Unatetemeka nini? Una historia kuumwa degedege wewe? Boka. Yaani mimi kwangu wewe paka mdogo sana, tena sana. Afu mimi kwenye mtandao wangu hujai hata hichi kidole hichi. Umekiona hichi Boka? Si umenielewa? Yaani mimi misheni zangu wewe uingie hata robo. Kwa hiyo wewe mimi kukupigia simu usipokee na kutumia meseji zangu haunijibu. Nakuja huko mlangoni kwako nagonga, napiga makelele, natupa mawe juu ya bata bata, utaamka baba uko ndani umelala, haupo. Uko wapi? Una matatizo gani wewe? Ah, nini una cha kusema? Simu zangu ushiki. SMS hunijibu. Yaani upo upo tu. Yaani wewe cha kuniambia mimi wewe huna. Haya, niongopee ulikuwa wapi?
Nilienda kwa bi mkubwa kidogo.
Ah, wenyewe sasa hivi wanaita mama eh? Ndio wenyewe wameita bi mkubwa, si ndio? Kwa hiyo kama mamako ndio ushindwa kupokea simu zangu? Ushindwa kunijibu message zangu? Umeota mapembe kidogo kimekuwa size eh? Eh? Kidogo kimependeza kina shine. Wewe michezo yangu uchezi. Mimi nimekustiri wewe Boka. Boka nimekustiri wewe, mingo zangu uingie tarobo.
Habari zenu.
Salama. Shikamoo. Huyu ndo mamako? Niambie, maana hujawahi kunitambulisha kwa mama yako, kwa dada yako, wala hata kwa kaka yako. Kwa hiyo simjui.
Boka. Kwa hiyo ina maana zile simu ulizokuwa unapigiwa hutaki kupokea na message ulizokuwa unatumiwa hutaki kujibu. Kumbe ndo sababu nani komando kipenzi? Si ndio?
Dada. Dada, sikiliza nikwambie. Ushakili sio mama mkwe wangu. Kwa hiyo unapokuta watu barabarani naomba uwe na heshima.
Na hapa sio barabarani, chini ya mti.
We Boka, kama sio mkwe wangu huyu nani na anafanya nini hapa? Kwenye mkutano wetu, yeye anafanya nini? Kaalikwa? Maana kashajitambulisha yeye sio mama mkwe hapa, yeye anataka nini?
Boka anashindwa kujitetea. Hebu mwambie mimi nani? Si umenielewa? Mwambie mimi nani kabla sijabadilika. Umenielewa eh?
Hey, dada mkoza tulia.
Wewe huwezi kunituliza.
Na kutuliza. Kikao hichi hujapewa mwaliko wala kadi. Alafu unakuja hapa eti komando kipenzi. Dada, kwanza naomba unirudishie shikamoo yangu.
Nisikize nikwambie, ulivyoniamkia nilitikia. Eh? Nilitikia mpaka nikurudishie shikamo yako.
Sikiliza mshangazi, sina muda kugombana watu wazima mimi.
Naomba shusha hicho kidole chako.
Wewe.
Naomba shusha hicho kidole chako. Usinitibue mashetani yangu wewe, kuku wa kafara, mbuzi wa hakika, kenge maji wewe. Naomba usinichanganye. Naomba usinichanganye. Nitakutibua sasa hivi. Umenielewa eh? Umenielewa? Boka, nimeshakwambia tondoke. Usitaki kunipanda kichwani. Nadhani unanijua mwenyewe. Naomba tuondoke.
Boka. Mwambie huyu mshangazi wako. Yaani hawezi kunitibua nikiwa hai wala nimekufa wala hata maiti yangu hawezi kunitibua. Ushanisikia eh? Alafu kama umefikia tu ya kulelewa na mishangazi, usiniletee kasonde kwa mtoto wangu. Unanielewa vizuri? Alafu sikiliza nikwambie, sina time ya kubishana na wewe. Ndio maana siku hizi kiuno hakina kazi, unakonda konda, kumbe ushaanza kukushirikiana na mama mijitu mizima leo tunataka na wamea zake. Sasa mimi sina muda kupoteza. Mimi siongei na waumwa UTI ambao hawana vizalio vizazi, wameachika na wake zao huko na vibenteni vyao. Mimi sina time nao. Hata sikiliza we kenge.
Mimi naondoka, utanitafuta. Kama nina damu yako na kiuno chako ninikatikia mimi, utanitafuta.
Ovyo. Boka. Umemalizana naye tayari mwanamke wako eh? Si ndio? Wewe kwangu ni mbuzi tu, sasa twende ukale majani, kukenge maji.